Kama nilivyosema mwanzo, kuna nafasi kubwa sana viongozi kukaa na baadhi ya watu ambao tasnia kule wanaifahamu. Bora sikudanganye mtu, ukitaka kujua changamoto lazima ukae na watu ambao wapo katika sanaa wanaishi nao ndani. Akae na baadhi ya viongozi, baadhi ya wasanii na viongozi kwenye muda wao, kwa sababu unapokuwa wasanii sometimes kwa jumla labda kila mtu anaweza kaongea akaanza kubishana wenyewe kwa wenyewe. Chukua muda wako. Kaa na mtu kama Alikiba, zungumza naye, bwana hivi sanaa ipo vipi? Hivi changamoto ni ipi? Tafuta mtu kama Vanessa, kaa na watu kama Weusi, kaa na mtu kama Fidikio. Hili ndio tasnia yako. Yaani ile ndio jukumu lako. Mheshimiwa Rais kakuteua wewe usimamie sehemu. Chukua watu wakina Movie, wakina Wema, chukua soke. Kaa nao kwa muda wako, kwa sababu ushaika ndio sehemu yako sana. Jaribu kuiweka, wale watakupa. Inawezekana ukahisi kama ukiishi na watu wa ngazi ya juu ndio utajua sana, huwezi kuijua. Lakini huku chini sisi ambao tunaishi nao kwenye sanaa kweli, tunaijua sanaa kweli kweli. Mimi ukiniambia sanaa Bongo Flava, Bongo Flava bro naijua kweli kweli, in and out yani. Kwa hiyo tunakaa tunazungumza, tunabadilisha mawazo, tufanye hivi na hivi na hivi. Lakini ukija tu wewe ili mradi upate sifa, bro, sifa utazipata kweli. Alafu sisi utaondoka utatuacha hapa hapa, labda utuue au nipeleke jela. Alafu kama mimi mtu ambaye yani Bongo Flava mimi nishajitolea bro. Mimi siogopi kwenda jela kwa sababu Bongo Flava siogopi, nitaenda tu. Itakuwa ni kitu gani? Siogopi kufanya chochote chochote kwenye Bongo Flava. Hadi mimi siogopi kwa sababu ndo baba yangu, ndo mama yangu Bongo Flava. Ndio imenifanya mpaka nimefika hapo. Kwa hiyo unapodili na sanaa yangu, hakikisha yani kabisa yani unapokuja unachokifanya kitu kipo right. Usikurupuke tu kwa sababu una mamlaka, kwa sababu na mimi kwenye Bongo Flava na mamlaka. Alafu mamlaka yangu imeishi Tanzania tu, dunia nzima kila muziki wangu unapofika kote nafika. Kwa hiyo angalia tu kabisa unapokuja kwangu unakuja vipi. Kwa tukae, tuzungumze. Nakumbuka wakati kuna siku moja hivi alinipigia mheshimiwa mkuu wa mkoa. Akasema nafikiri tupate time kana na mheshimiwa naibu tuzungumze.
Kwa ajili ya kujadili sasa. Yeah.
Nikamwambia nafikiri itakuwa jambo zuri. Lakini niliposafiri nilipokuwa niko Nairobi pia nikasikia kuna maneno mengine huko nyuma anaongea ambayo siridhika nayo. Sifurahishwa na nikaona tu nimpotezee. Kwa hiyo aliongea jambo zuri sana Mheshimiwa Makonda, akasema mimi nafikiri ipate time tuzungumze, mkana na mheshimiwa naibu umuelekeze, itamguide na kumsaidia kuona hata unapofungia jambo. Je, hasara na faida zake ni ziko wapi? Je, nini kinatakiwa kifanyike? Sio kufungia nyimbo. Mimi ukinifungia nyimbo hainipunguzi kitu. Nyimbo ukifungia tena nje nitaiperform tu. Nikiona unataka ni perform sinaondoka na nchi nyingine tu. Nabaki huko na perform nyimbo zangu, nitaifanya nyimbo nyingine zinaruhusiwa. Kwa sababu sheria inakataza nyimbo haichezwi Tanzania. Tamaduni za kama Kenya zinaruhusu, wewe unakataza si perform kwa sababu gani? Kwa nini si perform sasa? Unataka mimi nife na njaa?